Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15, 16 mstari kuanzia wa 9 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusihi nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analani na kwa sababu Bwana amemwambia mlani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni, huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenjamini huyu? Sasa mwacheni alani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayangalia mambo yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilani kwake leo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Siku zote Mungu anaonyesha katika maandiko matakatifu, siku zote anaonyesha katika maandiko matakatifu kwamba anamwangalia sana mtu mwenye upendo, upendo wake ndani ya moyo wake. Mungu siku zote anamwangalia mtu mwenye upendo wa Mungu ndani yake, na katika maisha yake anaishi kwa upendo huo wa Mungu. Mungu siku zote anamwangalia huyo mtu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Katika kuishi kwake, kama anaishi sawasawa na upendo wa Mungu ulivyo, Mungu anamwangalia huyo mtu ili amlinde, ambariki kwa kila haja. Lakini mtu yoyote ule mwenye upendo wa Mungu siku zote mwanzo anaonekana ni mtu ovyo, mtu asiyefaa, ameanguka, mtu wa chini, ni kama amelaaniwa. Kwa wanadamu si kitu tena. Siku zote mtu mwenye upendo wa Mungu mwanzo anaonekana ni mtu asiyefaa, ameanguka, amefilisika, ni mtu wa mavumbini, asiyefaa, hawezi kusikilizwa. Lakini mwisho wake anakuwa mshindi, anainuliwa na Mungu, anabarikiwa na Mungu, na anakuwa ni mtu mwenye kuheshimika, mtu mwenye kukimbiliwa na wengine. Hali yake inabadilika siku zote, iko hivi. Ingawa sahibi anaonekana ni mtu ovyo, lakini mwisho anakuja kuonekana ni mtu mwenye thamani, kwa sababu Mungu atamtetea na kumlinda na kumbariki katika haja zote. Siku zote Mungu anatufundisha hivi. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuwa na upendo wa Mungu, kwa sababu mwisho wa siku wewe unakuwa mshindi, wewe unakuwa ndio uliyebarikiwa. Lakini kwa habari ya watu wanaokuchukia au watu wenye chuki, adui zako, adui wa Kristo, ambao wewe nawe umekuwa mtu wa Kristo, wanakuchukia siku zote, mwanzo wanaonekana kustawi sana. Mwanzo wanaonekana kustawi. Adui siku zote mwanzo anaonekana kustawi, anakulani wewe, anakuchukia, anapanga mipango ya kukuangamiza. Mwanzo anaonekana ni sawa, huyu mtu anasikilizwa, anachoongea watu wanaona kwamba anaongea ni kweli, anaonekana kustawi na yuko vizuri zaidi, amefanikiwa. Lakini kwa sababu hana upendo wa Mungu, mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni kuanguka na kufeli kwa kila jambo. Na hapo ndipo linatimia neno lile la Mungu linalosema, aheri mwisho kuliko mwanzo. Kwa hiyo watu wenye chuki, wasio na upendo wa Mungu, wao mwanzo wanaonekana ni watu maarufu, watu wenye nguvu, watu waliofanikiwa, watu wenye usawa katika maisha, lakini mwisho wanaanguka, wanapotea, hawana uhai tena. Na atakayedumu ni yule ambaye mwenye upendo na Mungu.
Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo aheri mwisho kuliko mwanzo. Neno la Mungu linasema hivi, aheri mwisho kuliko mwanzo. Siku zote iko hivi, hata ukiangalia manabii wameishi hivyo. Mwanzo wameonekana kuwa ni watu ovyo wasiofaa. Hata Kristo mwanzo ameonekana ni mtu ovyo asiyefaa, lakini mwisho yeye ndo mshindi aliyebarikiwa, ndiyo mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Na sasa analiliwa, anaitwa na ulimwengu wote kwamba Bwana tuokoe. Ndivyo inavyokuwa. Ukisoma Biblia katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 16, Mfalme Daudi wakati yeye ni mfalme, mtoto wake aliyemzaa mwenyewe Absalomu akaenda kinyume na baba yake, akamchukia baba yake, akafanya hila, akapatana na wana wa Israeli kumpindua baba yake. Mwisho wa siku Daudi mfalme anapinduliwa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Daudi baada ya kupata taarifa Absalomu anakuja, naye anakuja, hakuangalii vema, anakuja kukuangamiza. Ilibidi Daudi akimbie auache ufalme. Absalomu akachukua ufalme. Anamchukia baba yake, anamlaani baba yake, na watu waliokuwa upande wa Daudi wakaondoka kwa Daudi, wakaambatana na Absalomu, wakamlaani Daudi. Daudi amekimbia, ameenda nyikani, ameenda polini na watu waliokuwa watiifu kwa Daudi. Daudi sasa anakimbia, mtoto amechukua ufalme, hata ameenda ameingia kwa masulia ya baba yake, wake wa baba yake, ameenda ameongelea kwamba kitendo cha kuonyesha hamtaki baba yake tena, na ana mipango ya kumuua baba yake. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wakati Daudi anakimbia, anapanda milima, anaenda analia, miguuni hana viatu. Hebu angalia hali hiyo, mfalme hana kiatu miguuni, anakimbia, anapanda milima, anamkimbia mtoto, mtoto anataka kumwangamiza, analia. Na watumishi wa Daudi walio pamoja na Daudi wanapanda milima, wanalia, wamefurumushwa ikulu. Absalomu anataka kumuua baba yake, anamlani baba yake, anamchukia baba yake, anataka kumuua. Anafika kwenye hiyo milima, anapita kwenye mabonde ya milima, akatokea mtu mmoja anayeitwa Shimei mwana wa Gera. Huyu ni wa mbali ya Benjamini, anatoka katika uzao wa Sauli, ni ukoo wa Sauli mfalme aliyepita. Huyu anapita juu ya milima, anaanza kumtupia mawe Daudi na kumwagia mavumbi na kumlani na kumtusi kwa maneno makali ya laana. Anamwambia nenda zako, anamtukana Daudi, nenda zako wewe uliyelaaniwa, ondoka, wewe ni mtu wa damu, umenyang'anya ufalme wa Sauli, sasa umekalia kiti cha Sauli na Mungu amekulaani wewe, nenda zako. Anamtupia mawe, anamtupia mavumbi, anamlani, ondoka hapa. Sasa damu ya Sauli imekurudia wewe. Mungu amekulani, amekufukuza kwenye ufalme, na hata amempa mwanao Absalomu uliyemzaa mwenyewe, sasa amekufurumusha na yeye anataka kukuua. Jinsi gani ulivyolaaniwa wewe, mtu hufai, usiyefaa kabisa. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, ni kweli Absalomu amempindua babake, anataka kumuua. Anachosema Shimei ni kama kweli hii ni laana. Shimei anamlani Daudi kwa maneno machafu. Umelaaniwa wewe, mtu usiyefaa, mtu wa damu wewe, umenyang'anya ufalme wa Sauli, na sasa Mungu amekurudishia, amelipa kisasi, amekulipia, sasa amekufukuza, unaenda mbali, nenda zako. Anamrushia mawe.
anampiga na mavumbi. Shimei akasema na Abishai akasema kwa Daudi, huyu Shimei anamtukana bwana wangu mfalme huyu, huyu mbwa mfu huyu. Niruhusu bwana mfalme Daudi, niruhusu nivuke nikakate kichwa nimuondoe. Niruhusu mara moja nikakate kichwa chake yule. Daudi anasemaje? Ni maneno ya ajabu sana. Daudi anakwambia, una nini na mimi nyinyi? Nyinyi wana wa Seruya nini? Tatizo ni nini nyie? Bwana nini? Unawezaje kwenda kumuua Shimei? Shimei ni mtumishi wa Bwana yule. Unavyomuona pale ni mtumishi wa Bwana. Bwana kamtuma, kamwambia anilani mimi, mlani Daudi. Wewe unawezaje kwenda kumwangamiza mtumishi wa Bwana? Unawezaje wewe? Ametumwa na Bwana nilaniwe mimi. Kwa hiyo mwacha nilani. Ni Bwana kamtuma, amemwambia mlani Daudi, usimuue, ni mtumishi wa Bwana yule. Usimuue, mwache afanye kazi aliyotumwa na Bwana. Nani anaweza kusema hiyo? Huu ni upendo wa namna gani? Daudi anatukanwa, anachukiwa, yeye anampenda Shimei. Shimei anamchukia Daudi, anamlani Daudi. Daudi anampenda Shimei, anambariki Shimei, anamwombea Shimei, anakuambia mwache afanye kazi ya Bwana. Wewe unawezaje kumuua mtumishi wa Bwana? Unawezaje? Mwacha nilaani. Bwana kamtuma, mimi nilaaniwe. Mwacha afanye kazi ya Bwana. Labda Bwana atayangalia haya yaliyonipata, naye atanitendea mema kwa kulaaniwa kwangu hivi. Hili neno ndiyo neno muhimu kuliko kitu chochote cha kuelewa. Tusome mara moja. Anasema hivi, mstari wa 12, anasema hivi: labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilani kwake leo. Daudi anaelewa siri ya maisha ya kiroho kwamba Mungu ni upendo na Mungu anawapenda wanaomchukia na wanaompenda. Mungu anawabariki wanaomwasi na wanaomtii, adui zake na wale ambao wanamwabudu. Mungu anawabariki, anawapa jua, anawapa mvua wote. Kwa hiyo Daudi anachokifanya, kwa kuwa ana upendo wa Mungu, anawapenda wale waliokuwa pamoja naye, alafu anawapenda mpaka adui, anawapenda mpaka adui wanaomlani, anawapenda mpaka adui wanaomchukia, anawapenda mpaka adui wanaopangia mipango ya kumua. Anasema Bwana amewatuma, waache hawa ni watumishi wa Bwana hawa, amewatuma wanilani mimi, wamlani Daudi. Unawezaje kumuua mtumishi wa Mungu? Unawezaje kumshika mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu anilani mimi, wewe ukamshika umuue? Una hatia. Mwacha nilani, labda kupitia huku kunilani Mungu atanitendea mema. Anambariki Shimei. Ni hatari sana, ni jambo la ajabu. Mfalme analaaniwa, yeye anambariki. Shimei ni raia wa kawaida, anamlani mfalme, mfalme anambariki. Alafu anamwambia Bwana, labda Bwana atanitendea mema mimi kwa huku kulaaniwa. Wakati wanaendelea, amewazuia wasimuue Shimei. Wanaendelea, Shimei na yeye anaendelea kumrushia mavumbi Daudi, anaendelea kumpiga mawe, anaendelea kumtukana mpaka walipofika. Daudi hakurudisha tusi. Daudi hakumchukia Shimei. Shimei anamchukia Daudi, Daudi anampenda Shimei, adui yake. Shimei anamlani Daudi, adui yake, lakini Daudi anampenda, anambariki Shimei, adui yake. Shimei anatamani Daudi afe, lakini Daudi Anatamani Shimei aishi, anataka Shimei aishi. Absalomu mtoto wake anataka Daudi afe, lakini Daudi anasema mwacheni kijana aishi. Ni tofauti. Wasio na upendo wa Mungu siku zote wao kazi yao ni kuchukia, kulani na kuua. Wenye upendo wa Mungu siku zote wanawapenda adui zao, wanawabariki adui zao, wanawapangia mipango ya uzima adui zao. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mwisho wa siku Absalomu anaona ufalme ule aliopata bado hajalizika, anataka tu mpaka mwage damu ya baba yake. Akapanga majeshi kumfuata huko huko porini, kumfuata Daudi huko huko baba yake. Akapanga jeshi kwenda kumwangamiza baba yake porini. Na watu waliokuwa na Daudi wakapanga jeshi lao kujitetea. Lakini Daudi anasema hivi, anawaagiza Shimei, anamwagiza Shimei, anamwambia na wengine anamwambia, na Itai na Yoab anamwambia, naomba mnapoenda kupigana mumtendee mema yule kijana, msimuue. Anakuja kumuua, lakini yeye Daudi anaomba msimuue. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Absalomu anakuja kumuua baba yake na jeshi na watu wote, lakini Daudi bado anaomba, naomba msimuue huyo kijana, mumtendee mema. Anaomba. Wakati wamefika huko vitani, Absalomu amepanda nyumbu wake, anapita kwenye miti mikubwa. Yule nyumbu akapita kwenye hiyo miti, Absalomu akanasa juu kwenye mti huo mwaloni, akanasa juu, ananing'inia. Mtumishi mmoja akaona, akakimbia akaenda kwa Yoabu, akaenda kumwambia, nimemwona mfalme Absalomu amenasa pale. Mbona hujamuua? Akamwambia, tulisikia mfalme Daudi alipowaambieni nyinyi kwamba huyo mtoto tusimtende mabaya. Sasa ningemuuaje? Yoabu akaondoka akaenda akamuua, akamchoma upande wa moyo, na alipoanguka watumishi wake waliobeba silaha zake wakaanza kumpiga hadi wakamuua. Absalomu akafa. Wakati amekufa, Daudi analia, kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Daudi analia, mtoto ambaye anamchukia, anamlani, anataka kumuua, amekufa, analia. Angalia huo upendo. Adui yake anakufa, Daudi analia. Analia kwa sababu adui yake amepoteza uhai, mwisho amekufa. Mwanzo alionekana kushinda, mwanzo alionekana yuko vizuri sana, lakini mwisho Mungu amemuua, kwa sababu Mungu akitazama ndani ya mtoto Absalomu mfalme hakuna upendo kwa adui, na Mungu anawapenda maadui wanaomchukia na watu wanaompenda. Akitazama kwa Absalomu haoni huo upendo, Mungu akamuua. Absalomu mfalme ndio, lakini Mungu anataka kuona upendo wake kama uko ndani. Akimtazama Absalomu haoni upendo wake ndani ya moyo wake. Absalomu anawapenda watu waliokuwa upande wake tu, hawapendi hata adui zake, hawabariki adui zake, anawachukia, anawalani, anataka kuwaua. Mungu anaona huyu hana upendo wangu, Mungu akamuua. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wakati Daudi anarudi sasa, anarudishiwa ufalme wake, Mungu anamrudisha kwenye ufalme wake. Watu wanakuja kumlaki, watu wanakuja kumlaki, mfalme anarudi sasa. Na Shimei aliyemlani na yeye amekuja huyo, na yeye anakuja kumlaki mfalme. Mfalme aliyemlani na yeye anakuja kumlaki, kwa sababu mfalme aliyempenda Absalomu amekufa. Sasa ataishi wapi? Inabidi tu aje. Ana moyo mgumu kweli kweli. Labda ningekuwa mimi ni mbio, niliyemlani sasa narudi.
Ni hatari hiyo. Lakini angalia, Shimei amekuja hapa anasema, Bwana, nilikosa. Mfalme asitazame makosa yangu niliyoyatenda, niliyomlani wakati ule anapata dhiki. Leo nimekuja kwa kuwa nimetambua makosa yangu. Mfalme na asilihesabie hili kosa kuwa kwangu mimi ni hatia, anisamehe. Ndipo watu waliokuwa na Daudi wakamwambia, huyu Shimei aishi huyu? Huyu hatakiwi kuishi, huyu anatakiwa afe hapa hapa kabisa, tukate kichwa huyu. Mfalme akamwambia, nyie mna nini nyie? Hatakiwi kufa huyu, mwacheni bwana aishi. Akamwambia, hautakufa, utaishi, nenda kaishi. Angalia huu upendo. Shimei anamlani Daudi, Daudi anambariki Shimei. Na kutokana na hiyo Mungu anauona upendo wake uko kwa Daudi, kwa sababu Daudi anawapenda wanaomchukia, Daudi anawapenda adui zake, Daudi anawapenda na kuwabariki wanaomlani. Mungu anaona huyu ni mwanangu, huyu ni mtumishi wangu kweli, ana upendo wangu, kwa sababu mimi yuko adui haniabudu, ingawa nimemuumba, ananichukia. Wako nawapa jua, ingawa wananichukia, ingawa hawaniabudu, nawapa jua, ingawa hawaniabudu, ingawa wananilani, wananitukana mimi Mungu, lakini nawapa mvua. Daudi ana upendo huo. Ilibidi amrudishe katika ufalme wake. Daudi anamruhusu Shimei kuishi. Upendo huu ni mkubwa sana, na Mungu amefurahi kuhusu huo upendo. Lakini kilichotokea ni nini? Daudi hakumuua, ila siku zote mwenye chuki hana upendo wa Mungu, Mungu atamuua. Shimei akaja kuuawa na Mungu mwenyewe kwa mikono ya Sulemani mwana wa Daudi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Nini maana yake? Absalomu Mungu amemuua, aliyemchukia Daudi. Shimei aliyemchukia Daudi na kumlani, Mungu kamuua kwa mikono ya Sulemani mwana wa Daudi. Kwa nini? Mungu anatufundisha kwamba adui yako akikuchukia wewe mpende, adui yako akikulani wewe mbariki, akikupangia mipango ya kukuua wewe mbariki, aishi, muombee kuishi. Na mwisho wa siku Mungu atakupenda wewe uliyekuwa na upendo sawa na yeye, atamwangamiza yeye asiye na upendo wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watu wanatakiwa kutambua, waogope mtu anaye mpenda adui yake, aogope mtu anayemwombea na kumbariki adui, kwa sababu huyo ni kama anampalia mkaa. Mungu atampenda huyu zaidi kwa sababu ana upendo ule ule wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atampenda, atamlinda, atambariki. Na wewe unayechukia, unayepanga mipango ya kuwalani watu wa Mungu, Mungu atakuangamiza. Wakati ukifika tu atakupoteza, utapoteza uhai. Hayo ndiyo maisha ya kiroho. Kwa hiyo ndiyo maana Yesu Kristo anatuambia katika Mathayo sura ya 5, anasema hivi: wapendeni wanaowachukia, wapendeni wanaowauzi, wabarikini wanaowalani. Kwa sababu gani? Mkifanya hivi nyinyi mnakuwa wakamilifu kama Mungu Baba yenu. Mkifanya hivi ndivyo mnavyopatikana kuitwa nyinyi ni wana wa Mungu. Mko sawa na Mungu, na utimilifu wa upendo wenu ndio mnakuwa watimilifu kama Mungu alivyo. Yaani mnakuwa sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anafurahia sisi kuwapenda adui zetu. Kwa nini? Kwa sababu na wao waliumbwa. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Kwa hiyo na wao waliumbwa, na wao walikuwa sehemu ya Yesu Kristo kuteswa, walikombolewa, isipokuwa shetani ndani yao ndio anawaongoza. Kwa sisi wakitulani, wakituchukia sisi tunawapenda. Wakitulani sisi tuwaombee kwa Mungu. Mungu wasamee, usiwahesabie hii dhambi, wasamee kwa kuwa hawa uliwaumba, uliwafia msalabani, ni wako. Wakikulani na kukutukana, sema kama Daudi alivyosema, waache wanilani, Mungu amewatuma.
Bwana kawatuma wanilani, na kupitia huko kunilani Bwana atanitendea mema, atanilinda, atanibariki na nitaishi. Bwana hataacha kukulinda na kukubariki, kwa sababu atalitimiza hili neno lake. Siku zote mwenye upendo wa Mungu, Mungu anamlinda na kumbariki, na atamrudi huyu anayekuchukia na kukupangia mipango ya kukulani na kukuua. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mungu anapendezwa na wale wenye upendo wake ndani ya moyo, wanaoishi kwa upendo wa Mungu. Mwenye Mungu anafurahi. Ndiyo maana Yesu Kristo anatuambia wapendeni adui. Anamaanisha kwamba kupitia kuwapenda adui, kuwabariki adui, kuwaombea adui, kuwapenda adui, sisi tuna faida kubwa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu atainuka na kututetea na atamwangamiza adui, kwa sababu huyu adui hana upendo wake, na sisi tuna upendo wa Mungu. Mungu atatulinda. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Tusome mara moja Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari kuanzia 43, anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaagizia jua, huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo wakamilifu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Sisi tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, kama tukiwapenda adui wanaotuchukia, kama tukiwabariki adui wanaotulani, kama tukiwasamehe na kuwapa maisha ya kuishi adui wanaotupangia kutuua, tukiwaombea kwa Mungu, tukiita kwa Mungu na tuwatambue hawa waliumbwa na Mungu. Mungu anapenda na Mungu anatulinda sisi, na mwisho wa siku sisi ndiyo tunakuwa washindi, kwa sababu Kristo atatushindia na wao watapata uharibifu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo siri ya maisha ya kiroho. Daudi ni mwana wa Mungu. Daudi ni mtumishi wa Mungu, ana upendo wa Mungu, anapenda wanaompenda mpaka adui, anawabariki, na mwisho wa siku yeye ndo anabarikiwa. Yeye anawabariki adui, anawapenda adui, anawapa uhai adui. Mwisho wa siku yeye ndo anabarikiwa, na adui wanaomchukia ndio wanaangamia. Kama tukimpenda adui anayetuchukia, kama tukimwombea adui anayetuchukia, kama tukimbariki adui anayetuchukia, anayetulani, sisi tunakuwa wana wa Mungu, na sisi ndio mwisho tunabarikiwa, tutashinda, tutaishi, na wao wanapata uharibifu. Kwa nini awalinde hao wakati hawana upendo wa Mungu? Kwa hiyo upendo ndani ya maisha yetu ya kiroho ni kitu muhimu, ni msingi wa uhai, ni msingi wa baraka zote. Muda tu, kila wakati ukifika, Mungu atatubariki kwa sababu upendo ni nguvu. Upendo ndiyo baraka zote ziko ndani ya upendo. Mungu kaweka baraka zote tunazoziza ndani ya upendo, na upendo wetu ni zaidi ya adui. Sisi tunampenda adui, tunambariki adui. Hii ndiyo maana ya kusema wapendeni adui zenu. Hii ndiyo siri ya sisi kuitwa wana wa Mungu. Kama sisi tunakubali ni wana wa Mungu, basi lazima tuseme sisi ni wana wa upendo. Upendo wa Mungu uonekane kwetu. Upendo huo upendo gani? Sio kuwapenda tu wanaotupenda, bali kuwapenda mpaka wanaotuchukia, kama Mungu mwenyewe anawapa jua wanaomchukia na wanaomwabudu, wenye haki na wenye dhambi, anawapa mvua. Huu ndio upendo mkubwa Yesu Kristo ametuamuru tuwapende adui zetu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu siri hii hawaijui, wanafikiria kuwa mcha Mungu au kusema tu mimi ni Mkristo. Si kweli.
Kuitwa Mkristo hii haina maana wewe sasa umemaliza. Kuitwa Mkristo maanake wewe ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa upendo. Tabia ya wana wa Mungu ni upendo, kama Mungu mwenyewe alivyo wa upendo. Tabia ya wenye haki ni upendo, kama Yesu Kristo mwenyewe alivyo mwenye haki ni upendo. Yesu Kristo ni upendo, Mungu ni upendo, na wewe kama ni mwana wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, wewe ni upendo. Kwa hiyo lazima uonyeshe upendo wa Mungu uko ndani yako. Penda adui, nenda mbele za Mungu, mshukuru wa Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa huyu ndugu yangu ananichukia, ananilani, ananipangia mipango ya kuniua, lakini ulimuumba, ulimfia msalabani. Samehe, usiwahesabie dhambi hii, wabariki Bwana, lakini unilinde na mimi mtumwa wako, kwa kuwa na kutumaini tu wewe. Mungu ataunguruma mbinguni, atakutazama wewe, akulinde, akubariki kwa kila haja, na huyo anayekuchukia ataangamia, yeye atamhukumu, kama Daudi alivyosema, Bwana mwenyewe atamhukumu. Anawaambia watumishi wake kwa habari ya Sauli, anamtafuta Daudi kumua. Daudi anapata nafasi ya kumua, watu wanamwambia tumue, anakwambia hapana, huwezi kumuua mtumishi wa Bwana, ila Bwana mwenyewe atamuua na Bwana atanilinda mimi. Hivi ndivyo Wakristo tunavyotakiwa kuwa. Wakristo sio watu wa kulipa visasi. Wakristo sio watu wa kulani. Sisi ni watu wa kupenda adui, kubariki adui na kumwekea uhai adui. Kwa sababu gani? Ni ndugu yetu. Yeye anasema ni adui, lakini sisi ni ndugu yetu kwa sababu ni Mungu wetu ndiye aliyemuumba. Yesu Kristo alimfia msalabani pia, lakini shetani ibilisi yuko ndani yake, anavuruga maisha yake. Ni ndugu yetu. Sisi tuwabariki ili tuishi, tubarikiwe. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Amani na iwe kwenu na rehema na neema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.